Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa jinsi chakula cha uchawi kinavuliwa mitaani. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Mikutano mingine ni kweli ina uwepo wa nguvu za Mungu. Utakuta baadhi ya wachungaji wanasimama madhabahuni wakisema, je, umeelemewa na madeni? Unatafuta kazi hupati? Msichana wa chumba wanakuja kuleta posa kwenu lakini wanaingia mitini. Wewe mama huna furaha kwenye ndoa yako, huzai. Ndugu wa mume wanakuita tasa. Njoo kwa Bwana uombewe. Lakini ukweli ni kwamba wakifika kwa huyo bwana hawafundishwi jinsi ya kuitafuta pepo. Kwani wanajua wakizisema njia hizo waumini wao wengi watakimbia. Binadamu hatupendi kuambiwa ukweli kuhusu kuacha dhambi. Pia kuzimu kwa sasa imekuwa ikitumia kila njia kuhakikisha baadhi ya viongozi wa dini wanajikita kwenye mambo mengine tofauti na dini, na wao wanakuwa waheshimiwa fulani, wanasimama makanisani wanakemea viongozi wa kisiasa na kuongea muda mrefu kwenye ibada habari za siasa, lakini wanatumia muda mfupi sana kuongelea habari za watu kuacha dhambi. Basi yule mkuu akamalizia kwa kusema, nataka kuona dunia inachafuka. Tukaitikia wote sawa. Nataka kuona binadamu wanaishi kwa wasiwasi. Wote tukaitikia sawa. Nataka kuona watu hawafanikiwi katika maisha yao. Wote tukaitikia sawa. Pia nataka kuona binadamu wanatutegemea sisi kwa kila jambo. Ikitokea tatizo kidogo waende kwa waganga wa kienyeji, sawa. Sawa. Hilo wote itabidi mkalisimamie kikamilifu ili mambo yaende tunavyopanga. Kwani majira yaliyotajwa yamekaribia sana. Nilijiuliza ni majira gani yaliyokaribia kiasi hicho. Pia nilikuwa na maswali mengine mengi. Ni kwa nini mkuu alisema anataka wanadamu waishi kwa tabu, wakati sisi anaotuambia ni sehemu ya wanadamu? Nilimuona anatutakia mabaya. Yaani tuangamie kwa sababu yeye na wao walishangamia siku nyingi. Wakati nawaza hayo akasema, kwa hiyo ni mategemeo yangu makubwa, mnapotoka hapa mnakwenda kufanya maagizo yote. Kwaherini. Akapotea pale pale. Na sisi tulianza kuondoka moja moja au wawili kwa kutembea kuelekea mwelekeo wa kuondokea kwenye eneo lile la ajabu. Nasema ni eneo la ajabu kwa sababu kama nilivyokwisha sema awali, hakuna jua lakini kuna mwanga. Halafu huwezi kujua mwanga uliopo ni wa usiku au mchana. Watu wapo wengi tu wakiendelea na mambo yao kama ilivyo huku kwenye dunia hii. Mara ya kwanza nilidhani ni eneo lenye mambo ya uchawi tu. Lakini kumbe kuna maduka makubwa na watu wanaendelea na shughuli zao kama kawaida. Wote tuliokwenda kule tulitembea hadi tukafika mahali tukajikuta kila moja yuko kwake. Mimi nilikuwa kitandani nimelala. Alfajiri nilipoamka kubandika maharage, nilimsimulia Mama Subisiana kuhusu safari ya usiku kwa mkuu, akasema utaratibu ulishapangwa kwa wachawi wote wa mikoa ambao ni majasiri kama wewe, kupewa elimu ya kupotosha dunia kwa mtindo wa kuwasaidia watu mahitaji yao ya hapa duniani, na kisha kuachana na maelekezo ya kuitafuta pepo. Kutoka moyoni mimi sikuwa tayari kufanya kazi hiyo ya yule mkuu. Labda niendelee tu na uchawi wangu. Maneno hayo nilimwambia yule mwenyeji wangu.
Akanitazama kwa macho ya hasira kisha akaondoka kwenda kuoga kwa ajili ya kujiandaa kutoka saa 12. Siku hiyo tukiwa bandani majira ya saa 4 asubuhi, jirani yetu moja kule kijijini alinipigia simu akaniambia mama amefariki dunia muda mfupi tu nyuma. Nilihamaki na kuanguka chini. Sikujitambua tena, nilipokuja kushtuka nilikuwa nimelala chini juu ya kanga. Mama Subisiana na wateja wengine walinipa pole, kumbe baada ya kuanguka Mama Subisiana alichukua simu na kumalizia maongezi yeye. Kwa hiyo aliambiwa mama yangu alifariki dunia. Nilishtuka nilipoisikia habari ile mbaya kabisa kwangu. Ni kweli jana yake niliongea na mama akasema hajisikii vizuri. Nikamtumia pesa akapime malaria, lakini hakunipa mrejesho na mimi nilikuwa bize kidogo. Basi nilifunga safari kwenda Morogoro nyumbani msibani. Mama Subisiana alinipa pesa ya ziada na baadhi ya majirani pia walishikamana na mimi katika tatizo langu. Msiba ulikuwa mzito sana kwangu kwa sababu sikujua baada ya mazishi ya mama nafanya nini. Na kuja na watoto daa kwa mama Subisiana au niliona nikija nao mambo mengi yatasimama na pia uhusiano wangu na mama yule hautakuwa bora. Niliamua kuachana na mtazamo wa kurudi Dar es Salaam. Ila nilichofanya nilifungua banda langu kule kule nyumbani nikawa nauza chakula. Tayari uzoefu nilikuwa nao. Mama Subisiana aliponiuliza habari ya kurudi, nilimuuliza atakuwa tayari kuishi na watoto wangu watatu. Hata yeye alikubali kwamba haitawezekana. Katika hilo sasa namshukuru sana Mungu kwa sababu ndiyo ikawa sababu ya mimi kuachana na shughuli za uchawi. Mara kadhaa wenzangu walishanifuata usiku kwa njia ya kichawi na kuzungumza na mimi wakinitaka niendelee kushikamana nao. Lakini nilikataa katakata. Wakanipa vitisho vingi kwamba wataniua. Lakini mimi msimamo wangu ulibaki kuwa sitaki tena uchawi. Baada ya kujua msimamo wangu huo, wachawi walishanifuatafuata sana kwa upole na vitisho zaidi. Lakini sijawahi kurudi nyuma kwenye mambo ya uchawi. Kwanza nilijifunza mengi kule. Ni shughuli yenye kujitafutia aibu na kutoachwa na macho ya watu. Mtu unaishi na watu wenye tetesi tetesi kuhusu wewe kwamba ni mchawi. Watu kisha wanakuogopa, wanakukimbia. Hawakuangalii vizuri, sasa yale ni maisha gani? Kingine ni waambie binadamu wenzangu wakati namalizia simulizi yangu hii. Hakuna dawa ya kumaliza mchawi kama mtu kusali kwa imani ya Mungu Mwenyezi. Mchawi hakuna mtu anamwogopa kama mtu mcha Mungu. Kama watu mtalijua hili, acheni kuwaogopa wachawi. Mimi nilirudi kanisani kwangu nikamwelezea mchungaji. Akanipa sala ya toba na kunirudisha kundini. Niko salama na wale wenzangu hawajawahi kunifuata tena. Kwa siku mbili tatu hizi nimekuja hapa Dar es Salaam kununua vitu vya dukani kwangu. Nilifungua duka kubwa kijijini kwa mtaji kutoka kwenye banda la chakula. Hakika Mungu ni mwema sana. Na huo ndio mwisho wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Karibu Tragoshin, mabingwa wa kuuza na kusafirisha magari kutoka nchi mbalimbali duniani kama vile Japan, German, China na kadhalika. Tunauza magari ya aina yote na kwa gharama nafuu zaidi. Ndiyo, karibu katika ulimwengu wa mabingwa wa biashara za magari, mshirika mkubwa wa kampuni za SBT Japan na B4. Lakini pia tunasafirisha mizigo ya aina yote kutoka China kuja Afrika kwa uharaka zaidi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba, anza na alama ya kujumlisha 257 79 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 69 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 77 56 67 74 au barua pepe tragojin@gmail.com au fika katika ofisi zetu zilizopo Buyenzi Avenue de la Sante namba 5 Bujumbura, Burundi.